Mi mzima japo na kidogo kwa kibarua, lakini hii gusa achia hii inaitwa gusa achia.
Achia.
Huu ni mfumo mpya. Yaani kama ni radi imekuja kwa kasi. Yaani kuna kile kimvua radi inafanya oh, sasa hii ni radi inafanya bo, kama ni watu 300 sekunde. Huu mfumo wa gusa achia tunaenda kunyanyasa kila timu yoyote itojitokeza Afrika. Na imani kwamba Ibenge leo huyu kocha wa Al Hilal leo atainua mikono kwamba huyu kocha wa Yanga ni mpya. Leo lazima kesho saa 4 dakika ya 40 lazima tunapata goli. Lazima hiyo Dakika ya 40 ile kacha goli linaingia.
Dakika ya 40. Ngumu kule lakini.
Hakuna ugumu. Hii ni gusa achia. Yanga na rekodi nzuri mimi ya kushinda ugenini. Yaani timu zote za Afrika Yanga ndo timu nzuri inayoshinda ugenini.
Mmewashindwa Mazembe.
Ah, no, sawa, tumesuruhu. Kipindi kile unajua nilikuwa kidogo na kamtihani. Lakini hii gusa achia mpaka kwao. Uso mfumo tunajiita tu. Yaani Pacome pale yao kwa sisi nani? Mambo tu.
Ulisema kwamba kama Yanga inafanya vibaya basi upo tayari kutolewa kafara. Sasa unadhani kwamba wao wangekutoa kafara utashangiliaje timu sasa kwa tunaipenda Yanga?
Kwa mimi ninavyoipenda Yanga. Bora nife mimi Yanga ende mbele. Kama kweli kuna mambo ya ushirikina, mambo yapo, angalie kama kwamba masuala ya kafara yapo. Niko lazima Yanga wanitoe kafara niwe ndo ndoo cha taira kabisa ili Yanga ende mbele. Hivyo vitu kama vipo. Yanga inatupa maisha bana, Yanga inatupa furaha. Ndio maana nawaambiaje?
Sasa najiuliza wewe sasa furaha utaipataje kama kwa na ndoo cha wakikukua kabisa?
Hamna cha kuua kabisa. Lazima fulani ningeipata hata ningelikufa. Ndio maana nakwambiaje Yanga inanipa nini? Furaha. Na nawaambieni ukweli. Leo eti leo kesho Jumapili saa 4 ukiingia mpira katikati.
Kwisha habari.
Yaani goli ni moja tu wala sio mengi. Ni hili moja tu dakika ya 40 au kipindi cha pili dakika 80.
Haya bana, endapo sasa Yanga kesho inafungwa, kuna ahadi yoyote pengine?
Wanikate masikio yangu mawili. Alafu hayo masikio wayachome, alafu wanipe niale.
Serikali isingilie kati.
Jumanne Muliro kamanda anayetuletea amani. Hilo swala Jumanne Muliro asiliingilie kabisa wataponikata masikio mawili. Ila wakinikata pua na washtaki kwa kuwa sijawekea hadi.
Ambapo ufanyaje?
Kama wakinikata pua, serikali iingilie kwa kuwa sijaiwekea hadi.
Ila mawili.
Wanikate masikio haya mawili. Alafu wayatoboe waweke hereni waanze kuning'iniza. Huu unaitwa ubaya ubwela. Ubaya ubwela.
Chama karejea Chama.
Mchezaji kama Chama ni mchezaji ambao ukimwangalia sasa hivi kawa bora kuliko wachezaji wote Tanzania. Kwa hiyo ninachowaambieni wana Yanga, kaeni mkae mzuri. Kaa kwa kurelax. Kilikiingizwa pira. Pira. Refa akafanya dakika ya kwanza, dakika ya 40. Goli, yani sio mengi. Goli ni hili moja tu linaingia.
Mtani sasa naye anaanza saa 1. Yaani mwenyewe mnacheza mnajua tayari hatima ya Simba ikoje. Simba kesho anahitaji alama moja, alama tatu. Wewe vipi? Unawaombea?
Mimi namwombea Simba ashinde. Naweza nikaongea maneno mawili. Narudieni tena, naombeni clip iende. Sio kama umenielewa hapo? Nawaambieni wana Simba wote Tanzania, Simba mwaka huu asipochukua kombe la waliofeli, mwaka huu Simba asipochukua kombe wale waliofeli, basi washabiki wa Simba wote mtaribika kisaikolojia, na pia wachezaji wa Simba wote wapigwe fimbo za miguu, kwa kuwa kule Zamalek ni mbovu. Sasa hivi Simba mwaka huu ndio ya kujivunia, kwa kuwa Simba ndio giant. Simba isipochukua kombe la shirikishi, kombe la waliofeli, basi isubiri miaka 30 ijayo.
Mwaka huu.
Mwaka huu sasa kuna nani Zamalek? Simba ndio giant. Mwaka huu ni Simba kwenda kuchukua kombe la waliofeli kulipeleka pale Kariakoo kwenye ile gorofa lililopinda pinda lile.
Kwa hiyo shirikisho ndio kombe la waliofeli.
Nakwambia hivi, hata mama ntilio wanaopika vyakula wakivaa jezi kule wanabeba kombe. Sasa Zamalek ana nini mle? Kuna nini mle? Ndio maana nakwambiaje, narudiani tena, Simba, washabiki wa Simba, Simba mwaka huu msipochukua kombe la shirikishi mwaka huu mkalipeleka pale, timu iliyofeli zote ziko kule. Simba nyinyi ndio giant. Msubirie miaka karibia 40 mbele. Ila kule mimi kule kukubwa kule klabu bingwa kule kuna mababa kule.
Sasa mbona sasa kuna mashabiki wa Simba hawaiombei kabisa Yanga? Wewe unapataje ujasiri wa kuiombea Simba Sports Club?
Mimi naongea nachokiona. Mimi ni mtu wa soka.
Tukiangalia timu zote za shirikishi zote ni mbovu. Giant ni timu hii ambayo ndo Simba ya timu ya Kitanzania.
moja
Simba mwaka huu isipoingia nusu fainali, ikacheza fainali ikabeba kombe la shirikishi, nilikuwa naomba uongozi wa Simba, wachezaji wa Simba wote wapigwe fimbo au wamwagiwe asidi kwenye masikio. Yaani mwaka huu Simba ndio ya kwenda kujivunia kwa kuwa timu zote ni mbovu. Simba sio nzuri, Simba naye ni mbovu. Ile imekutana na wabovu wenzake. Ila mimi kule klabu bingwa ni kugumu kule, kuna magiant jitu kama Mamelodi Sundowns unaliona. Oh, kuna Ahali kule. Wewe unamuona nani Benga unachukua wa kawaida. Zile timu kubwa ni kama Yanga, ndio zile timu kubwa. Mimi hapa nilipofikia Simba singefika. Klabu bingwa makundi hapa nilipofikia Simba hatua ya awali asingeingia.
Kwa nini?
Kule ni kugumu.
Mbona mara nyingi wanafika
Nakwambia kipindi kile klabu bingwa ilikuwa janona, ilikuwa bado imelegea. Klabu bingwa ya mwaka huu kule ni makonki, Simba singeingia hata makundi.
Ilikuwa na Al Ahly kule.
Hata nakwambia hivi, hivyo hujanielewa au bado hujanisoma?